Ambapo wadhamini wakuu benki ya Standard Chartered wataendelea kuwa wadhamini wa mashindano hayo kwa kipindi kingine cha miaka 5 baada ya kuongeza udhamini wa mashindano hayo hii leo, ambayo pia yaliweza kupata udhamini wa zaidi ya shilingi milioni 142. Katika mwaka wake wa 10, mashindano ya riadha nchini Kenya ya Standard Chartered Nairobi Marathon yanaendelea kuvuka mipaka mbalimbali, huku wadhamini wakuu benki ya Standard Chartered wakiongeza udhamini wao kwa miaka mingine 5.
Today we have been able to receive about 43 million from the co-sponsors, and for me it's a great thing. I mean, these are hard times and people are willing to support us. That's a great thing. That means they have confidence in what we are doing as Standard Chartered, and they want to be partner with us in this great initiative.
Tutaendelea na hii mchezo mpaka ifike kiwango ambaye sasa hata watu kutoka mbali kama Amerika wapi wanaweza kuja kushiriki kwa hii mchezo.
Mwaka huu zaidi ya washiriki 20,000 wanatazamiwa kushiriki katika awamu itakayoandaliwa Jumapili tarehe 28 mwezi huu. Wadhamini wakuu ambao ni benki ya Standard Chartered wametoa shilingi milioni 80, huku wadhamini wengine wakiongeza zaidi ya shilingi milioni 42 kufanikisha awamu ya mwaka huu ambayo usajili wake utafungwa Ijumaa tarehe 21 mwezi huu.
Please start registering now. Even the website is available. Please do not wait until the 20th or the 19th. As this year we are closing registration, at least the physical registration on 21st.
Mabadiliko makubwa yamependekezwa katika awamu ya mwaka ujao na huenda baadhi ya mashindano yakafutiliwa mbali ili kutoa nafasi zaidi kwa washiriki wazoefu.